Achana na stori za Mobutu Sese Seko wa Kongo, achana na stori za Mkwawa Mkwavinyika wa Iringa, kwani hawa hawakuwahi kuwa na vita kati yao. Ilete akili yako hadi NBC Premier League. Pumzisha mwili wako katikati ya msimu wa 22-23. Zipeleke hisia zako pale Kariakoo kwa wababe wawili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mwenye macho haambiwi ona, wanasema ni live bila chenga. Hapa ninamuona msakatonge aliyejikita kwenye biashara ya uuzaji wa picha za kalenda. Sikutaka kupoteza hata dakika moja. Kwa mwendo wa treni ya umeme ninawasili kwa muuza kalenda. Kila picha ya kalenda ninayoishika ina alama nyekundu na kijani katika namba 16. Wateja wengi wa muuza kalenda huyu wamevalia jezi nyekundu na kijani. Ni kumbukumbu ya siku ya tarehe ambayo wanaitunza kuelekea mechi kubwa barani Afrika, mechi ya kukata na mbinu kama sio kwa shoka, dabi ya wanarobo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wanarobo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni sheria 17 zitakazozunguka dakika 90 katika mechi hii ya miamba wa Kariakoo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa ifikapo April 16. Lakini ndani ya chumba cha maktaba kuna kitabu kinachoitwa Julai 19, 1977. Kitabu hiki kinamwelezea mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club Abdalla Kibadeni maarufu kama King Kibadeni, ambaye aliandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika dabi ya Kariakoo mnamo Julai 19 mwaka 1977. Usisahau kuwa tangu mwaka 1943 miamba hii imeshakutana mara 130 huku kapu la mabao likiwa na jumla ya mabao 327, mnyama Simba akifunga mabao 154 wakati Yanga Afrika wakifunga mabao 173. Lakini mnyama Simba ameangukia pua na kuvutwa sharubu kwa kupoteza michezo 57 wakati Yanga Afrika wakipoteza michezo 31 na huku wakitoshana nguvu mara 42. Golini ni mdaka mishale Djigui Diarra ambaye hajaruhusu bao katika michezo 15 ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu, wakati ile ndege isiyo ya abiria Air Manula, kijana aliyelelewa na waoka mikate wa Chamanzi, akiwa hajaruhusu bao katika michezo 12 ya NBC Premier League. Ukurasa namba 4 wa kitabu cha NBC Premier League unamtaja Fiston Mayele kuwa ni kinara wa mabao ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa amekwisha tikisa wavu mara 16, huku Saidi Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri wakifumania wavu mara 10. Kiti namba 1 ni cha yule mzee wa Kibrazil akisaidiwa na damu ya wanamahaba wa pwani ya Tanzania kwenda kuzikabili mbinu za mkonga viemba wa Afrika Kaskazini akisaidiwa na mwana wa mpakani ni Robertinho pamoja na Juma Mgunda dhidi ya Mohamed Nabi pamoja na Cedric Kaze. Pengine nyavu zitakuwa katika wakati mgumu ifikapo April 16 kutokana na wana wa Mobutu Sese Seko, Fiston Mayele pamoja na Jean Baleke kuongoza vita hivi vya kuwania alama tatu muhimu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Makala hii imeandaliwa na kusomwa kwenu nami Imam Shughuli Mali.